Karibu tena tujifunze kitu kizuri ambacho kitatusaidia katika maisha ya kila siku. Leo tutajifunza kuhusu kufanya mambo katika ubora unaotakiwa. Kufanya mambo katika ubora unaotakiwa. Unajua katika karne tuliyopo, karne ya 21, kwa asilimia kubwa kila kitu unachokifanya unahitajika ukifanye katika ubora, ukifanye katika ubora. Lakini ukizingatia hakuna mtu anayependa kufanyiwa kitu kibaya, hakuna mtu ambaye anapenda kazi mbovu, hakuna mtu anayependa kazi mbaya. Sasa unaposikia mtu amepandishwa cheo au ameongezewa mshahara au huyo mtu anatafutwa na watu tofauti tofauti, lazima unapaswa kuelewa kwamba kitu cha muhimu kwa nini watu wanamtafuta huyu mtu ni kwa sababu huyu mtu mambo yake lazima atakuwa anayafanya katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo dunia tuliyopo inatafuta watu ambao wanaweza wakafanya vitu fulani kwa utofauti, kwa ubora. Sasa wewe ukiwa ni mtu ambaye unafanya vitu kwa ubora, watu watakutafuta. Kazini kwako utafanya kazi kwa namna tofauti. Ndio maana leo nimekuja na somo kujifunza kuhusu kufanya mambo katika ubora unaotakiwa. Sio tu kufanya kazi katika ubora, katika ubora unaotakiwa. Sasa mwandishi mmoja na mchungaji anaitwa Sunday Adelaja anasema kwamba "No one was better and is still better than you, and if they are better, it's only because they made themselves better, not because they were created better by God." Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unamuona anafanya vizuri, yuko vizuri kwenye kitu fulani, huyu mtu sio kwamba yuko vizuri kuliko wewe au kuna mtu yuko vizuri kuliko wewe. Hapana, hakuna mtu ambaye yuko vizuri kuliko wewe, lakini ukikutana na mtu ambaye yuko vizuri kwenye mambo yake, basi ujue huyu mtu amewekeza muda, amewekeza nguvu katika kufanya mambo yake yawe katika ubora. Sio kwamba hawa watu walizaliwa na Mungu wakiwa hivyo walivyo. Unavyomwona mtu anafanya kazi yake kwa ubora, anafanya biashara yake kwa ubora, anafanya kila kitu anachokifanya kwa ubora, sio kwamba aliumbwa na Mungu akiwa anafanya vitu kwa ubora. Hapana, huyu mtu alijitengeneza yeye mwenyewe, aliwekeza muda, aliwekeza nguvu, aliwekeza kila kitu alichonacho ili aweze kufanya mambo yake kwa ubora. Kwa hiyo watu waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa, kuna utofauti kati ya watu ambao waliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Kuna utofauti wa watu ambao wameolewa na watu ambao hawajaolewa. Kipo kitu kimoja sasa. Ukiona watu waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa, of course utofauti wa mafanikio hayo yapo, lakini nikwambie kitu tu ambacho kitakuja kitakushangaza leo kwamba watu waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa, walioolewa na ambao hawajaolewa, wenye pesa na ambao hawana pesa, matajiri na masikini, watu hawa wote wana kitu kimoja tu ambacho Mungu amewapatia kwa usawa. Watu hawa wote wana kitu kimoja ambacho wanacho kwa usawa. Unadhani kitu hicho ni kitu gani? Okay? Mungu amempatia kila mtu mmoja wetu siku moja ambayo ina masaa 24 pasipo upendeleo wa aina yoyote. Kwa hiyo unavyomwona tajiri, unavyomwona maskini, mfanyabiashara asiye mfanyabiashara, aliyeajiriwa na ambaye hajaajiriwa, watu hawa wote wana kitu kimoja tu ambacho Mungu amegawa sawa pasipo na upendeleo. Kila mtu anaishi ndani ya masaa 24, lakini kitu hicho amini. Sasa wote tunaishi katika masaa 24, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba matokeo ambayo kila mtu huwa anayapata ndani ya masaa hayo 24 ni tofauti, ni tofauti kabisa. Na hicho kitu ndicho kinachotofautisha namna ambavyo unaweza ukayatumia masaa yako 24 kufanya mambo katika ubora unaotakiwa. Kwa ukielewa namna ya kutumia muda wako vizuri, utakuwa mtu wa tofauti. Sasa nikupe quotation nyingine. Mtu mmoja alisema kwamba "Life itself cannot give you anything unless you really work for it. Life only give you time and space. It's upon you to fill it with your dream." Kwamba maisha huwa hayashughuliki na kukupa wewe kitu chochote, hayawezi kukupa maisha kitu chochote. Kuna mtu anawaza Labda siku moja atakuja kupata kitu fulani. Maisha hayawezi kukupa kitu chochote. Maisha kitu yanachokupa, yanakupa muda na nafasi. It's give you time and space. Sasa ni jukumu lako wewe kuhakikisha unautumia muda na kufill na kujaza na kuweza kuitumia ile nafasi uliyopewa vizuri, kisha utakuwa mtu wa tofauti. So watu wote ambao wanafanya mambo yao katika ubora ni watu ambao wanatumia kitu kimoja kinaitwa freedom multiplier. Ukielewa hii freedom multiplier, ndugu yangu, utakuwa mtu wa tofauti. Hebu nikuonyeshe hapa kitu kimoja kinaitwa freedom multiplier. Kanuni ya freedom multiplier tunasema everything is multiplied depending on the number of W's you control in your life. Si unanielewa? Everything is multiplied depending on the number of W you control in your life. Number of W tunaweza kwamba kila kitu huwa kinaongezeka unavo kutegemeana na idadi ya maneno yanayoanzia na W, kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ukiona hapa kuna W ya kwanza ambayo inasema what you do, nini unafanya, nini unafanya kwenye issue zako, nini unafanya kwenye maisha, nini unafanya kwenye kazi yako. Lakini when you do it, ni muda gani unaweza ukafanya hichi kitu. Lakini jambo jingine, where you do it, wapi unafanya hicho kitu, wapi unafanya hicho kitu. Jambo jingine hapo linalofuata ni with whom you do it. With whom, hayo mambo yako huwa unafanya na nani? Kwa sababu unapofanya mambo fulani na watu ambao wako positive, ni rahisi kufanikiwa. Kwa hiyo where you do it, when you do it, where I mean sorry, what you do, when you do it, where you do it and with whom. With whom you do it. So wapi unafanya, unaona? Wapi unafanya hicho, unafanya kitu chako, huwa unakifanyia wapi? Huwa unafanyia wapi hicho kitu? Lakini kwa wakati gani huwa unafanya? Lakini anauliza swali lingine, wapi ambapo huwa unakifanyia hicho kitu? Sijui unanielewa? Lakini swali la mwisho, I mean, kitu cha mwisho anasema with whom, na nani huwa unafanya na nani? Sasa kipindi kijacho tutajifunza kuhusu ni namna gani unaweza kufanya vitu au mambo katika ubora. Namna gani unaweza kufanya mambo au vitu katika ubora. Karibu sana wakati mwingine tujifunze. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi yako. Asante sana.